Unaishi maisha ya kimaskini, tabu, masimango, njaa inakukumba, unateseka kinoma noma, jua linakuchoma kitaa, pesa hakuna, hali yako ni taabani, yani papatu papatu. Mwisho wa siku unakuja kujua kwamba baba yako ni tajiri mkubwa sana kwenye hilo jiji. Je, wewe ungechukua hatua gani? Hiyo ndio imemtokea bwana mdogo Duke kwenye huu mzigo tunaoenda kuusikiliza leo. Basi kabla hujaungana nasi, hebu subscribe, like na ushare na dondosha comment yako. Let's go. Movie inaanzia hapa kwenye kituo cha daladala. Hivi viice vikawa vinasema Lagos, Lagos mjini, Lagos mjini. Hapa pembeni kuna mwamba mmoja yuko busy, yani yuko na shughuli zake. Huyu mwamba anaitwa Duke. Mara akaja rafiki yake akawa anamwambia, Duke, mbona umekaa hivi? Hakati ni zamu yetu, unafanya nini hapa? Tuondoke tukapakie. Huyu mwamba akawa anamwangalia tu. Duke akawa hasemi chochote. Mwisho wa siku akamwambia, ah, hebu niache bwana, mimi sielewi, sitaki kabisa mambo ya kupakia pakia, nishachoka gari lenyewe bovu. Lakini huyu rafiki yake Duke hakutaka kuelewa kabisa, yani akawafuata wale wamba ambao walikuwa wanapakia zamu yao badala ya wao na kuanza ugomvi, yani wewe msichukulie poa, msichukulie poa, yani mtiti mtiti, kama unavyojua mambo ya kituo cha daladala, mshike mshike mtanange yani. Upande mwingine unamuonyesha mzee mmoja wa kitajiri, na huyu mzee anaitwa Chimobi, yupo sebleni. Mara anaingia binti yake ambaye anaitwa Lutana. Alivyoingia huyu mzee akawa anamwambia, mwanangu, kwa nini unarudi usiku? Ni tabia gani? Huyu binti akawa anamwambia baba yake, baba, nilikuwa kwenye birthday ya boyfriend wangu, ndio maana nimechelewa kurudi. Huyu baba yake akawa anasema, sipendi kabisa hiyo tabia ya kurudi usiku, na huyo mwanaume simpendi, unafanya mambo ya ajabu. Cheki binti yangu, we ni binti mdogo, usifanye vitu vya kipumbavu kama hivi. Basi huyu mzee akainuka kwa hasira na kuondoka. Huyu binti Lutana akawa amebaki pale pale tu, huku akiwa anasema, but daddy I'm sorry. Tukirudi kwa mwamba Duke, Duke ni dereva daladala, viazi vidogo vidogo kwenye kitaa chao, anakubalika kinoma noma, yani hadi wamama wauza vitu walikuwa wanampenda sana yani Duke, na ukimtazama alikuwa handsome boy fulani hivi, afu mikausho minuno ninavyokuambia. Sasa leo akiwa ametulia zake, mara akawa amekuja polisi na mwamba mmoja, na huyu mwamba akawa anawaambia polisi, mkamateni huyu na mdai pesa zangu, anaendesha gari langu, aniletee hesabu. Yani huyu mwamba alikuwa bosi wake Duke ambaye ndio mwenye hilo gari. Duke akawa anasema, jamani bosi, biashara ni ngumu, nitakuletea hela zako. Toka juzi gari lenyewe ni bovu, lilikuwa gereji, ndio maana unaona mambo yamekuwa magumu. Bosi akawa anasema, sitaki kabisa kusikia huo upuuzi wako, yani polisi mkamateni huyu, hataki kunilipa hela zangu, mpelekeni jela kabisa. Yani maisha ya Duke ni magumu kinoma noma. Basi polisi wakamchukua Duke na kuondoka naye msobe msobe, yani ninavyokuambia huyo Duke akawa anapiga kelele tu, niacheni niacheni. Yani Duke yenyewe ni mbishi mbishi, si unajua. Ila polisi wakafanikiwa kumchukua na kuondoka naye. Huku kwa binti Lutana leo yupo na baba yake, wakawa wanaongea. Mara simu ya Lutana ikawa inaita, na alikuwa amepiga ni boyfriend wake Lutana ambaye alikuwa anaitwa Derimi. Basi Lutana akapokea simu na simu ikawa inasema, mpenzi wangu, mpenzi la Azizi, leo njoo na hela nyingi sana, kuna pati kubwa si unajua leo ni pati. Muda huo baba yake Lutana akawa yuko pembeni, akawa anasikia tu, ila akaamua kuondoka, maana hakupendezwa kabisa na hicho kitendo na kuona huu mwamba ambaye ni boyfriend wake mwanae kama anampelekesha mwanae na kutumia tu pesa zake. Yani ndio hivyo, yani huu mwamba yani anamwendesha sana binti Lutana na kumpeleka kwenye mapati na kutumia pesa za binti ovyo ovyo, mpaka babake alikuwa anachukizwa sana yani, akawa anamchukia sana huu mwamba. Huu upande wa Duke akawa ametoka polisi huku akiwa analalamika kinoma noma. Muda huu alikuwa kwenye kijiwe fulani hivi na rafiki yake wanaandaa ganji, yani bangi. Basi Duke akawa analalamika tu, yani leo nimepokonywa gari, nimepelekwa polisi, yani maisha yangu yamekuwa magumu tafalani, yani sielewi, yani kula yangu wenyewe papatu papatu. Rafiki yake Duke akawa anampa moyo na kumwambia kwamba usiwaze, utapata gari nyingine, hizo gari za kupita tu, yule bosi wenyewe mshamba kama mshamba wengine tu. Hebu mwanangu wewe tulia hapa, tupige vitu vyetu safi, maisha yanaenda. Yani yule rafiki yake akawa anampa moyo tu mwenzake. Sasa leo huku nyumbani kwa kina Lutana, mzee Chimobi akawa anampatia usia mwanae na kumwambia kwamba hali yangu ni mbaya sana, naomba uishi maisha mazuri, lakini nakuomba sana binti yangu ukae mbali na yule kijana, simpendi kabisa. Huyu binti akawa anamwambia baba yake, ah, baba usiseme hivyo, mbona boyfriend wangu Derimi yuko vizuri tu, ni mtu mzuri, yupo na wewe kwa sababu ya maslahi ya kipesa, sitaki kabisa uwe naye. Sasa wakiwa wanaendelea kuongea, punde si punde mzee Chimobi akaanza kukata pumzi, yani akaanza kama kukohoa huku akimwambia mwanae, mwanangu, naomba uishi maisha mazuri sana. Binti akawa anamwambia baba, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mara ghafla mzee Chimobi akakata kauli, yani mzee Chimobi akafariki ninavyokuambia.
Yani binti akawa ameumia kinoma noma huku akiwa analia, baba nitaishije bila wewe baba, amka. Akawa anajaribu kumwamsha baba yake, lakini ndio hivyo tena, baba yake akawa ameondoka. Yani mzee Chimobi akawa amefariki dunia yani. Sasa baada ya msiba wa mzee Chimobi, siku zikazidi kukata, binti Lutana akaomboleza sana. Leo sasa akawa amekuja mwanasheria wa baba yake na kumwambia kwamba binti Lutana, baba yako amefariki, ila amekuachia usia. Lutana akawa anasema nilimpenda sana baba yangu, ila ndio hivyo tena ameondoka, sijui nitawezaje kuishi bila yeye. Mwanasheria akasema ah, jikaze ndo ukubwa. Basi binti Lutana akasema nisomee basi huo usia baba yangu. Mwanasheria akaanza, kama unavyojua bwana Chimobi ameacha makampuni, magari ya kifahari, majumba na vitu vingi sana vya thamani. Hivyo vitu vyote amekukabidhi wewe, ila kwa sharti moja tu ambalo ukilitimiza ndio utakuwa mmiliki halali wa hizo mali. Binti akasema niambie sharti lipi mwanasheria? Mwanasheria akawa anasema unatakiwa kumtafuta mtu ambaye anaitwa Madam Coco. Ukimpata utakuwa mmiliki sahihi kabisa wa hizi mali za baba yako. Ndio usia unavyosema, nisikupatie mali mpaka utakapompata Madam Coco. Sasa binti akaanza kusema mwanasheria, mimi huyo Madam Coco nitamtolea wapi? Mtu hata simjui, mimi nitampatia wapi? Mbona nipatie sharti kama hilo? Baba yangu ndo akasema hivyo. Huyu mwanasheria akawa anasema mimi sijui utamtolea wapi, ila ninachojua kitu kimoja tu, baba yako aliacha address ambayo inaonyesha mtaa huyo Madam Coco ambao walikuwa wanaishi. Unaweza ukaanzia na kumpata Madam Coco. Siku utakaompata ndio nitakuja kukabidhi mali zote ambazo baba yako amekuachia. Huu ndio usia bwana Chimobi amenipatia nikwambie. Kwa upande wa bwana mdogo Duke, leo yupo na mama yake. Mama yake akawa anamkanda tu mkono huku akimwambia, mwanangu, nilikukataza mara ngapi usipigane eh? Ona leo sasa wamekuumiza mkono, cheki ulivyovimba. Huyu Duke akawa anasema ah, nimeumia kidogo tu mama eh? Sasa niwaachie watu wanipige, niwaachie watu wanipige, niwaachie watu wanionee? Hilo jambo haliwezekani kwangu. Yaani ni mtu akinigusa na mimi nitamchapa, nitamchapa kisawa sawa. Mimi sitaki ujinga kabisa yani. Asubuhi yake Duke akawa kwenye pilikapilika zake za kuendesha gari lake. Mara chuma yake leo ikawa imezima ghafla, abiria wote wakashuka ninavyokwambia, huku na kuanza kumjia juu na kumwambia kwamba tupe nauli zetu bwana, tuwezi kupanda gari bovu kama hili. Duke akawa anasema ah, ngojeni natengeneza, lakini abiria wakawa waelewi kabisa na kusema hatutaki bwana, tupe hela zetu. Duke akawa hana la kufanya, yani kwa unyonge tu akalizia na kuwarudishia nauli zao yani. Lakini hii ikawa imemnyong'onyesha sana bwana Duke yani, du, hichi ni kisanga wanangu. Sasa leo upande wa binti Lutana akawa ameingia kitaa rasmi yani na kuanza kazi ya kumtafuta Madam Coco ili aweze kukabidhiwa mali ambazo ameachiwa na baba yake. Sasa leo akiwa kitaa cha Uswazi anazunguka zunguka aisee, mara akawa ameingia kwenye 18 za vibaka. Vibaka akawa anamendea mendea na kumuona mtoto wa kishua ameingia kwenye kitaa. Vibaka wakampola pochi yani na kuanza kukimbia. Sasa hicho kitaa ambacho ameporwa pochi huyu binti Lutana, kulikuwepo na Duke. Duke akiwa na shughuli zake. Mara ghafla akaona wale wamba ambao wamemwibia binti. Duke bila ajizi akaanza kuwakimbiza ninavyokwambia, aliwakimbiza kinoma noma. Mwisho wa siku akawakamata na kuchukua hiyo pochi na kumrudishia binti. Binti alifurahi kinoma noma na kusema nashukuru sana yani. Binti alishukuru sana. Duke akawa anamwambia kuwa mwangalifu, huu mtaa wezi ni wengi sana, sio mtaa mzuri kwa binti wa kishua kama wewe. Binti akasema haina shida. Sasa binti alivyorudi nyumbani leo akawa amemkuta boyfriend wake amewaka kinoma noma, na huyu boyfriend wake anaitwa Derimi, ambaye huyu mwamba kutwa anapenda hela za binti tu, ambaye baba yake alikuwa anamchukia sana yani. Huyu mwamba akawa anamwambia binti nataka hela, huku akiwa anamfokea kinoma noma yani. Mwamba yani akawa anamfokea binti na kumwambia mimi nataka hela bwana, nina shida na hela. Yani huyu mwamba hii ndio tabia yake. Binti akawa anamwambia mimi kwa sasa sina hela, akaunti zangu za benki zote zimefungwa na hela siwezi kupata mpaka nitakapompata mtu anaitwa Madam Coco. Hiyo akaunti zangu zitafunguliwa, nitapata pesa, nitakupatia mpenzi wangu. Lakini huyu mwamba akawa haelewi kabisa, akawa anamwambia tu binti, unaniambiaje mambo kama hayo, mimi ninakuelewaje? Yani huyu mwamba akadiriki kumchapa hadi kibao binti ninavyokuambia. Yani binti akawa hana cha kufanya tu, huku akiwa anasema ah, Derimi umenipiga kweli. Yani huyu binti ni mnyonge sana kwa huyu mwamba. Yani huyu binti anampenda kinoma noma huyu mwamba, na huyu mwamba ndio anatumia huo mwanya kumuendesha huyu binti aisee. Sasa siku inayofuata binti Lutana akiwa kitaa tena kwenye harakati zake za kumtafuta Madam Coco. Sasa leo gari yake ikawa imeharibika. Bahati nzuri mwamba Duke alikuwa karibu, basi mwamba akasogea mpaka pale na kuja kumtengenezea binti gari yani. Binti alifurahi kinoma noma yani baada ya huyu mwamba kumtengenezea gari. Nakumbuka hii ni siku ya pili toka wajuane. Binti sasa akawa anataka kumlipa huyu mwamba hela. Mwamba akawa anasema ah, haina shida, mimi sihitaji pesa. Sasa binti akawa anamwambia huyu mwamba, kwa hiyo Uhitaji kabisa pesa? Mwamba akasema mimi sihitaji kabisa pesa. Binti akamwambia huyu mwamba, kwa hiyo nikikuhitaji tena nitakupata wapi? Huyu mwamba akawa anasema kama unanihitaji unaweza kunikuta kwenye kituo kikubwa cha mabasi, nipo pale, ukiulizia Duke tu au Dudu utakuwa umenipata, umesikia? Binti akawa anasema haina shida, basi next time nitakutafuta, unaonekana ni mtu mzuri sana. Basi siku ikaisha hivyo yani. Sasa siku inayofuata binti akaingia moja kwa moja kwenye kituo cha mabasi na kumuulizia Duke, lakini alivyofika akaambiwa kwamba Duke kwa sasa hayupo, bosi wake amempokonya gari, kwa hiyo Duke hafanyi kazi, hana kazi kabisa, yupo tu kitaa. Binti akaamua kuondoka na kuendelea kumtafuta Duke huku na kule. Kumbuka binti yupo kwenye misheni yake ya kumtafuta Madam Coco, na hapa ameona kama akimtumia Duke itakuwa njia sahihi sana, maana Duke anakijua kitaa na atakuwa mlinzi wake. Kwa hiyo akawa anamtafuta Duke ili aweze kuambatana naye na kumsaidia kumtafuta huyo Madam Coco. Sasa leo akiwa kitaa akafanikiwa kumpata Duke na kumwambia kwamba nimekutafuta sana ila sijakupata, nimeambiwa huna kazi, bosi wako amekufukuza, amekupokonya gari. Duke akawa anasema ndio hivyo, nimepokonywa gari na kama unavyoona sasa hivi nipo kitaa tu, sina hela. Binti akamwambia kama huna kazi nitakupatia kazi. Duke akawa anasema kweli utanipatia kazi? Binti akawa anasema ndio, nitakupatia kazi, na kazi nitakao kupatia ni uwe dereva wangu na kunisaidia kumtafuta mtu ambaye anaitwa Madam Coco. Basi Mwamba akafurahi kinoma noma na kuanza kazi mara moja yani. Mwamba alikuwa hana ajizi yani, muda huo akawa anapiga kikali chake sijui smart jini. Basi Mwamba akaanza kazi kitaa kwa kitaa, mtaa kwa mtaa. Mwamba ndio mwenyeji, akawa anamsaidia binti kumtafuta huyo madam ambaye anaitwa Madam Coco. Mwamba ndio dereva yani, na kitaa kimemzoea kwa mambo yalikuwa mepesi kabisa, hakuna nyang'au yoyote. Akawa anamtisha binti kwenye hicho kitaa, geti kwa geti kumtafuta Madam Coco ninavyokuambia. Sasa kazi zikawa zinaendelea na huyu binti akaamua kumkaribisha huyu mwamba kwenye jumba lake la kifahari. Yani Duke akaingia moja kwa moja kwenye jumba la huyu binti la kifahari. Duke akawa anashangaa tu na kusema kudadadeki, sijawahi kuona nyumba ya kifahari kama hii. Sasa siku zikawa zinazidi kuendelea, wakawa wanamtafuta Madam Coco lakini bila mafanikio. Yani ilikuwa kazi bure. Madam Coco walikuwa wampati kitaa, walikuwa wanakizunguka sana yani, lakini kila siku walikuwa wanachoma mafuta. Sasa leo boyfriend wake Lutana akawa amekuja na mama mmoja, na huyo mama akawa anamwambia huyu mama ndiyo Madam Coco. Lutana alifurahi kinoma noma na kusema umempata Madam Coco? Oh baby, nimefurahi sana, nimemtafuta sana Madam Coco, ngoja nimuite mwanasheria aje amuone ili anikabidhi mali zangu. Huyu bwana wake akawa anasema ndio bwana, muite huyo mwanasheria amuone Madam Coco, hizi shida yake alikuwa Madam Coco, huyu hapa hatimaye tumempata. Basi mwanasheria akawa amekuja ninavyokuambia na kukutana na huyo Madam Coco na kuanza kumuuliza maswali ili aweze kujithibitishia kama ni Madam Coco kweli au ni madamu wa mchongo. Basi mwanasheria akaanza kumuuliza maswali. Madam Coco, unamfahamu Bwana Chimobi? Huyu Madam Coco akawa anasema yes, namfahamu. Mwanasheria akawa anasema tutajie sifa za Bwana Chimobi ambazo unazijua. Huyu bi mkubwa akawa anasema unajua Bwana Chimobi alikuwa mkarimu sana na alikuwa mtu mzuri sana. Mwanasheria akawa anasema hiyo inajulikana, tutajie tabia nyingine. Basi hadi binti akawa amedakia na kusema hivyo hivyo, inajulikana Madam Coco, hebu tutajie tabia nyingine ya baba yangu ili tuweze kujithibitishia ni Madam Coco. Lakini huyu Madam Coco anaonekana ni wa mchongo, maana akawa anang'atang'ata maneno. Muda huo huo mwanasheria akamgonga swali jingine na kumwambia tutajie kazi ya kwanza kabisa au biashara ya kwanza ya Bwana Chimobi. Huyu Madam Coco wa mchongo akawa anajingatangata ninavyokuambia, yani akawa hajui chochote yani. Basi huyu mwanasheria akasema huyu sio Madam Coco, na hata binti akathibitisha hilo kwamba huyu sio Madam Coco yani, kumbe huyu ni wa mchongo yani. Basi baada ya kujulikana kwamba huyu sio Madam Coco, ilipelekea binti amchukie sana boyfriend wake yani, na kuona kama alitaka kumlaghai ili aweze kupata mali zake tu. Yani binti Lutana akawa amekasirika kinoma noma. Basi baada ya lile tukio, binti Lutana alikuwa anamchukia sana boyfriend wake ninavyokuambia, ikapelekea awe na majonzi na kulia huku akiwa anasema bora ningemsikiliza baba, baba aliniambia huyu sio mwanaume kabisa, yupo kwa ajili tu ya pesa zangu. Ona leo kitu alichokifanya, anataka kunilaghai ili aweze kupata pesa. Huu ni upumbavu wa hali ya juu, bora ningemsikiliza baba yangu. Muda huo Duke alikuwepo tu, akawa anambembeleza binti na kumwambia usijali, atapita, yana mwisho, hakuna kirefu kisichokuwa na ncha. Sasa asubuhi yake binti akawa anamtafuta Duke, akawa anamuita Duke, Duke. Basi binti akaingia moja kwa moja chumbani kwa Duke na kuanza kumuita Duke, Duke, lakini alikuwa hamuoni. Akawa anaita tu Duke, unaoga? Duke, upo wapi? Sasa kipindi anaendelea kumuita Duke, akawa amepiga jicho kwenye kitanda. Alivyopiga jicho kwenye kitanda, akawa ameona kitambulisho, na hicho kitambulisho ni cha Duke na kilikuwa kimeandikwa Duke Chimobi.
Nakumbuka binti anaitwa Rutana Chimobi. Binti akaanza kuwa na wasiwasi aisee, hii imekaaje sasa? Mbona kama majina ya ubini yamefanana? Binti akawa na wasiwasi kinoma noma na kupata mashaka zidi ya Duke yani. Sasa baada ya muda huyu binti akamuuliza Duke, "Duke, asubuhi nimeona kitambulisho chako chumbani kwako, ubini wako umefanana na wangu, hii imekaaje?" Duke akaanza kusema, "Samahani sana kwa hili nitakalokuambia, mimi na wewe ni ndugu." Huyu binti akawa anasema, "Ha, mimi na wewe ni ndugu? Sasa kwa nini siku zote hujaniambia? Eh, kwa nini siku zote hujaniambia?" Duke akawa anasema, "Samahani sana, nilikuwa nasubiri wakati sahihi ili niweze kukwambia, na hata huyo Madam Koko unayemtafuta ni mama yangu. Nilikuwa nashindwa kukwambia, nilikuwa najua kama hautoniamini, ndio maana nikawa nashindwa kukwambia." Binti akashangaa kinoma noma na kusikitika na kusema, "Naomba unikutanishe na huyo Madam Koko, maana nimekuwa nikimtafuta muda mrefu sana, na wewe ni ndugu yangu alafu uniambii, hii imekaaje kweli bwana?" Baada ya binti Rutana kuomba kukutanishwa na huyo Madam Koko, Duke bila ajizi siku inayofuata akamleta bi mama yake ambaye huyu mama yake ndio Madam Koko. Basi huyu bi mkubwa kila swali ambalo alikuwa anaulizwa alikuwa anajibu kwa usahihi kabisa aisee. Na ijulikane kwamba huyu ndio Madam Koko na bwana, huyu ndio Madam Koko halisi, na akahadisia ukweli mzima mpaka ilivyopelekea wakatengana yeye na Mr. Jimobi yani. Na leo ikajulikana kwamba Duke na Rutana ni ndugu wa damu aisee, ila mama ndio tofauti yani. Basi wosia ukasomwa, mirasi ikatangazwa na binti aisee akapewa mali zake na Duke naye akapewa fungu lake. Huo ndio ukawa mwanzo wa Duke kuishi maisha ya kifahari aisee, na mama yake akawa na maisha ya kifahari ambaye mama yake ndio Duke. Binti Rutana akawa amepata ndugu, akawa amepata na mama japokuwa ni wakufikia, na akaamua kuachana kabisa na yule boyfriend wake mshenzi mpumbavu ambaye alikuwa anamfanya tumie pesa ovyo ovyo yani. Na huu ndio mwisho wetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.